Sambusa hapa upo hizi. Sasa wewe ulomwambia huyu bwana muache, katafute mke uoe. Ndo nipo na mvua hii, nafikiri hali ya hewa unaiona. Nafanya sambusa, haniachi huyu, nakuwa pia wallahi mpaka nitake mwenyewe tena. Hiyo nikitaka kazi pia ipo kuitoa talaka, siachu kizembe. Mimi mzuri wa sura, mzuri ndani, mzuri nje, mzuri jikoni, mwanamke msafi, mwanamke napika, usione nazunguka na gari, tunakupika juu. Sifa kuu ya mwanamke ili utimie mwanamke uwe umekamilika kama mie, mbali ya sura, mbali ya shepu, mbali ya usafi, mbali ya umaridadi. Na kupika juu ndo hapa napika sambusa za bwana huyu. Narudia, haniachi, narudia na hii rusha isambaze, huyu haniachi, labda nitake mwenyewe. Sawa, kwetu nilikuwa nikijipepea box kwa Perera nalala na AC. Kwetu hakuna AC, mtanisamehe. Stahamilini mkiweza, siachwi. Mwanamina Mgunya na Mpemba, hakuna Mpemba alopopa. Me Mpemba na nusu, sihami. Maana kuna watu mmekaa hivi mnasubiri ataachwa au atatoka. Sitoki, sihami, sidai talaka, nipo hapa hapa, nipo masaa 24 nalala. Perera akilala niko ubavuni kwake, akiamka niko ubavuni kwake. Hakuna kutoka, hakuna kushindwa ndoa. Sawa, habari ndio hiyo. Maasalama. Ile video kwa sababu huyu mzee aliwahi kuchukua fomu ya urais. Sasa alivyochukua ile fomu hakubahatika, kwa sababu kila kitu kinaenda na riski, haikuwa riski yake. Lakini mke, nina nafasi kwa mume wangu, nikamshauri, kwa sababu kuna watu wanakuja anamtia vijiti, chukua tena fomu 25, chukua hivi. Kama mke nikatumia nafasi yangu ya mwanamke au ya mke, mume wangu, acha haya mambo, usigombee. Hanielewi. Sasa tukawa tuna ugomvi sana. Sasa kwenye ile video mpaka akaja chini na kisu, nilipanda juu ghafla tu naenda kumtoa yeye ashuke chini aje ale. Wallahi billahi tallahi shahidi rabbi, yule Lela amejirikodi akiwa utupu, mzee anaangalia ile video. Sasa nafika mimi anaiondosha ile video, ikawa simu imeganda. Nikamwambia mume wangu, hapa unaangalia nini? Huyu ana nini zaidi yangu? Mzee una miaka 64, 65, staghafiru, acha haya mambo. Kwa hiyo tukaanza kuvutiana ile simu ili niupate ule ushahidi. Sasa ile simu nikaichukua, ndipo akanifuata wapi? Jikoni. Akaja akachukua kisu, akataka kunichoma kisu, na kila siku ananiambia nitakuua, nijiue. Kwa hiyo akachukua kisu akanambia leo nitakuua. Kwa hiyo nisinge rekodi ile video, ningekwenda polisi, ningeonekana muongo, ningeonekana namsingizia, kwa sababu muonekano wa Perera wa nje mkimya, ni mtu mtaratibu. Na namrekodi kwa nini? Kwa sababu kwanza nikienda polisi sipati haki zangu. Nikienda kwenye nini hizi, nilienda kwenye NGO gani ile sijui, hakuna kinachoendelea. Nikienda kushtaki kwa kiongozi gani, sioni hatua zinachukuliwa. Hatua ilobaki ni mweke wazi watu wamuone ana laana gani. Kwa sababu mie kijana, yule mzee kwa vyovyote naonekana kama mie ndo mbaya, kumbe mbaya yeye. Kwa hiyo akataka kunichoma kile kisu, na ile video hata ukiangalia niliyomtumia, nilimtumia mwanawe. Sikutaka isambae kama ilivyosambaa. Na nimemtumia ili waseme na baba yao, kwa sababu nimefika mahali nimechoka. Hata ukitaka kuangalia nimeituma kwa nani ambaye ni mtoto wake. Kwa hiyo inawezekana zile video wamezisambaza, na sikulifurahia hili la kusambaza ile video. Ushanifahamu? Kwa sababu kama nilitaka kuisambaza mimi sishindwi kutafuta mitandao, kutafuta, mbona nina video nyingi hapa hapa tulipo. Hii hoteli, sio kutaja hoteli jina gani, lakini hii hoteli ukishuka hapa reception ukiuliza wananijua, kwa sababu niliwahi kuja kumfumania mume wangu hapa na video ninazo, mbona sikuzisambaza hizo? Umeniibia milioni 60, umeona bado unaniibia na vitu, nahitaji pesa yangu. Na voice yake humo ananibembeleza, nitakupa pesa yako, na ukiitaka ndugu yangu nitakupa ili story Watu waielewe vizuri. Maana kuna wapumbavu wanasema yule hawezi kuwa na milioni 60. Ikiwa nimeweza kujenga nyumba ya milioni 900, nashindwa wapi kuwa na milioni 60? Na riski zangu, na bahati zangu, na wahisani, na wema wananisaidia. Kwa hiyo milioni 60 ukitaka tena nitakuomba hii voice itumike, kwa sababu kuna watu wananilaumu wanasema muongo ule mwanamke. Sio muongo, hawayajui anonijua Perera, sio watu wa nje. Kwa hiyo kwenye hili kuna nyumba ambayo tulikuwa tunaishi pamoja, nyumba ya bilioni 1 na milioni kama 500, sawa? Na ukweli Mwenyezi Mungu ananishuhudia, niseme ukweli. Mimi hapa ndiye niliye mshauri mume wangu, hii nyumba uza, hatuna lazima si ya kuishi mazizini. Na kwa nini nilimshauri? Voice mumu ananiambia, mke wangu, naona nijiue. Ujiue kwa nini? Nadaiwa madeni mengi, mwanamke mmoja tu ndiye alonisababishia matatizo ya maisha haya. Na voice hichi ninachokwambia, voice ya Perera imo humu, ananiambia hiyo kauli. Ananiambia nimeona bora nijiue mke wangu, kwa sababu nimeshachoka na uogopa maskini, nitaishi hivi mpaka lini? Nadaiwa. Lakini nakijua alichokifanya, kwa sababu mambo yote yanatokana na nini? Wake za watu. Wanamrekodi video, wa yuko hotel, wakisha kumrekodi video, video anarusha. Au kama kabla hazijarushwa video anaambiwa, mzee, ili video hii sisambae, toa milioni 500. Kwa hiyo inabidi auze nyumba, anaogopa kukashifika. Lakini kama mke nikamweka chini, nikamwambia mume wangu, ushahidi nao, si kama naropoka, ushahidi nao, nazungumza na yeye. Na nilimrekodi kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku ukimya alonao nitaonekana namsingizia muongo Mwanaamina. Lakini nilikuwa na rekodi kwa sababu niliamini mwisho wetu unakoelekea mbaya. Kwa hiyo nikamshauri mume wangu, tukishaiuza hii nyumba bilioni 1 na milioni 500, kama unadaiwa milioni 600 700, lipa deni la watu. Kujiua sio solution. Kinachobaki tutatafuta nyumba, sina lazima mimi tuishi mazizini. Tuishi tu popote, maisha popote, muhimu ukae kwa salama na amani. Imagine kashanipiga matukio, nishamfumania na hizo pesa kwa sababu ya hawa watu wanaomfumania. Basi akanijibu sawa. Kwa hiyo mke wangu, wewe tafuta mteja. Ukweli nikaanza kuambia baadhi ya viongozi, sina sababu ya kuwataja majina. Mheshimiwa fulani mume wangu nyumba anauza. Mheshimiwa fulani mume wangu nyumba anauza. Mheshimiwa fulani mume wangu nyumba anauza. Lakini hakuna aliyesimama. Nikataka kwenda kutembea Marekani na watoto. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu Marekani na watoto. Wakati narudi Marekani sasa, nimekaa naye tuko ukumbini chini. Akanambia, mke wangu, unajua tarehe 28 tunahama. Tunahama? Tunahamia? Tunahama kwa nini? Akaniambia nyumba mimi nimeuza. Nikamwambia nyumba hii umeuza? Haya, hichi ninachokutamkia kimo humu. Na ukitaka nikupe, nakupa. Namuuliza nyumba umeuza? Ndio nimeuza. Pesa ziko wapi? Ananijibu pesa zangu zako, nyumba yako yangu. Si umeikuta? Namwambia no, nimeikuta lakini haikuwa hivi. Nimehamia nyumba hii haijamalizika ndani. Nimehamia nyumba hii haina rangi nje. Leo nimetoa nguvu zangu. Leo unaniambia nyumba umeuza. Haya bwana mkubwa, pesa. Pesa nimepewa nusu. Ziko wapi? Wewe unanitakia nini? Pesa si zangu. Voice hii nitaomba uitumie. Sawa eh? Kwa sababu kuna watu wana midomo wananisema mtoto wa mwanamke mwenzao. Hawaujui ukweli upi. Nikamuuliza pesa ziko wapi? Pesa mke wangu, kwani we zako zangu? Unaniuliza pesa unataka nini? Kwa hiyo ukweli iliniuma kama mwanamke. Nililia sana. Lakini kwa sababu ya imani yangu ya dini na nikaamini Mwenyezi Mungu ndiye hakimu wa haki. Nikanyanyuka pale mbele yake, nikatia udhu, nikasali raka mbili kumshtakia Mwenyezi Mungu. Basi nikakaa, akanambia siku ya pili, umejipanga vipi na kuhama? Nikamwambia no, siwezi kuhama kizembe. Naomba nione document ambazo mmeuziana nyumba. Kama mke nilitakiwa kusign, nimesign wapi mie? Kwani hii nyumba umeijenga wewe? Sasa ule ushauri ukanigeukia. Kwa hiyo hakunione mpaka hii leo tumeachana, sikuona document hata moja. Mwisho wa siku akaja mwanasheria ambaye mwanasheria huyo alisimama upande wa mnunuzi na upande wa muuzaji.
Mwanasheria huyo huyo ambaye video yake ya Perera humu imo ananambia alimsainisha document bila kujijua anachokisaini. Na mwanasheria huyo Perera anamsema kuwa ni tapeli, na video sio audio, video, na ukitaka nitakupa. Anasema huyu mwanasheria kanitapeli mie, huyu mwanasheria kanichukulia pesa zangu, huyu mwanasheria muongo, kaja kanisainisha document usiku na sikuelewa nini na sign. Kwa hiyo mimi nikajikuta nisha sign. Siku ya pili ndo anakuja kuniambia nyumba ishahaulishwa. Kwa hiyo mke wangu unafanyaje?